Ni bora kula ugali kwa bamia kuliko kufanya kazi Yanga. Ni maneno ya Mwina Kaduguda ambaye anajulikana kama ni Simba wa Yuda. Siwezi kufanya kazi Yanga kwa sababu ya utamaduni wa Tanzania na elimu yangu nilionayo, ni bora kula ugali kwa bamia kuliko pesa nitakayopata Yanga. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Mwina Kaduguda ambaye alikuwa ni kiongozi wa Simba hapo zamani, ambapo ameweka wazi kama anaweza kafanya kazi akiwa Yanga. Kwa maelezo ya Mwina Kaduguda anadai kwamba kutokana na utamaduni wa Kitanzania haumruhusu kabisa kufanya kazi ya Yanga kwa kuwa tayari alishakuwa kiongozi wa Simba, hivyo akiwa pale Yanga wengi watakuwa na mashaka naye na kudai kwamba pengine yeye ndiyo ataenda kama shushushu. Kwa lolote ambalo litatokea, basi atakuwa ananyosha kidole yeye kwamba huyo ndo anasababisha kwa kuwa tumemkaribisha hapa sisi wenyewe. Kwa maelezo yake anadai kwamba yeye ni bora ale ugali na bamia kuliko kufanya kazi Yanga, maana hata pesa atakayoipata hiyo haitaweza kumsaidia kitu chochote kwa kuwa utamaduni wa Kitanzania ni mgumu sana kwa mtu aliyekuwa anafanya kazi Yanga au Simba kwenda timu mojawapo kati ya hizo, huku akiwa anaonyesha kabisa ushabiki wa timu nyingine au anakuwa kiongozi wa timu nyingine. Yani kwa mfano tuchukulie kwa mfano Hersi hawezi kabisa kwenda kufanya kazi Simba kwa kuwa tayari ameonyesha mapenzi ya moja kwa moja kuwa yeye yupo upande wa Yanga. Hata akisema anahamia itakuwa ni ngumu sana kwake kwa kuwa alishaonyesha mapenzi, hivyo viongozi wengi na mashabiki hawatakuwa na imani naye kwa kuwa mara ya kwanza alikuwa upande wa pili, na hii imeshakuta walio wengi sana kwa kudaiwa kwamba wanazihujumu timu hizi kutokana na kuwa anaonyesha mapenzi mara ya kwanza wa timu moja, lakini baadaye wanakuja wanaonyesha mapenzi tena kwenye timu nyingine, hivyo wengi kuwa na wasiwasi kwamba hawa huenda wamekuja wakiwa na nia ovu ya kutaka kuvuruga au kuchunguza namna gani ya uendeshaji wa klabu hiyo ili kuweza kuharibia mipango yake. Aliweza kuzungumza Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda.